Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV. Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, na kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una sub, ku like na ku comment. Kwa siku ya leo nawaletea mtu mkubwa sana, anaitwa Deo. Kwa jina maarufu anaitwa DJ Ogopa Rangi. Kwa leo tunapiga naye mastori. Braza, mambo vipi?
Ah, salama.
Uko sawa?
Niko sawa.
Watu wengi wanakuzoea kukuita Ogopa Rangi. Deo, jina lako kamili unaitwa nani?
Naitwa Deo Ogopa Rangi, Deo Ndayishimiye. Deo Ndayishimiye, Deus fundi mitambo kwenye radio kwa siku ya leo katika kijiji cha N1 zone ya 3.
Si Ogopa Rangi. Okay. Sasa braza, kwa haraka haraka kwanza, watu wengi wanakuita kwenye sherehe zao, unawasimamia na unafanya vitu vizuri vizuri kama vile DJ. Mna ni kama wanakodi tuseme hivi. Kuhusu kifedha hapo bado hatujaelewa, mnaongea kama shingapi hivi?
Tunaongea thamani ya 15,000.
15,000.
Njoo bei ya kukodi vyombo vya masherehe kwa Papa Deus Ndayishimiye.
Okay.
Ogopa Rangi.
Ogopa Rangi.
Mwanaume wa shoka.
Mwanaume wa shoka. Okay.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Ndio.
Okay. Sasa kwa haraka haraka kwanza, hivi una mke au una familia?
Sina mke na sina familia.
Kwa sababu gani miaka imeshaenda mbona?
Vitu yote ni taratibu. Kama niko nitaenda kuoa Ulaya.
Utaenda kwa Ulaya? Kwa nini?
Kwa sababu nishakuwa njia ya kwenda Ulaya.
Ushakuwa mja kwenda Ulaya?
Niko sababu RCC.
Unasubiri RCC. Okay.
Nishatoka RCC. Yaani nasema tu ni migration.
Migration. Okay.
Huko ndio nitafutia mwanamke kule. Lakini mambo ya kuoa mkambi ishanichosha.
Sasa kwa haraka haraka leo kuje tu mwanamke anasema anapenda umuoe, au aweze kuwa tayari?
Mimi? Sasa nikakweta sababu ya nini nishakuwa na njia kwenda Ulaya.
Aha. Sasa kwa nini uishi hivyo na unajua miaka imeshaenda Papa Deo?
Kwa hiyo ni polepole, maandalizi ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Ndio hivyo.
Okay.
Vya kuwa vikwage haraka haraka ni polepole. Kwa sababu unapoenda navyo haraka haraka unasababisha kutumbukia kwenye shimo.
Kwenye shimo.
Kwa mambo yote ni kwenda polepole ili sio kaangukia kwenyewe akose ili nani kudumbukia.
Okay. Sasa kuna nyimbo fulani hivi inaitwa NA Kiboko Yao. Walikutia pale kama vile watu wene busara, ukaonekana pale. Kwani wewe ni mtu wenye busara? Na kwa nini wakuweke sehemu kama ile ya watu wenye busara?
Ndio wameweka kwenye njia ya kwenye usara. Kwa kuwa neno mimi ambayo naongoza nani kikundi kyote kya masherehe. Sasa hii masherehe ya nani ya masherehe ya watu wazima, masherehe ya watoto bumu, vinginevyo kadhalika hivyo hivyo pia. Ndio hivyo.
Sasa kidogo nafikiri vyombo vyako vile ambao unapiga navyo michiriko nini vitu kama hivyo, kwa haraka haraka ni vitu ambavyo vinakuingizia kipato. Lakini sasa kuna kipindi nilikuonaga barabarani unatoa ile vyombo, yani unaviuzisha. Unaona, unaviuza vile vyombo. Sasa kitu kama hicho wewe kutoa vyombo vyako na unajua ni vitu ambavyo vinakuingizia, kwa nini ulikuwa kwenye mudi kama ule wa kutoa vyombo vyako?
Asante sana kwa kuongea ndugu yangu. Unapo nipa nafasi ya kuongea ama kuzungumuza, ni kusema kwamba mimi ni mtu ambaye niko kwenye njia mbili. Niko kwenye njia mbili, vikiuzwa vinauzwa. Na vikienda kwenye masherehe vinaenda kwenye sherehe. Kwa kuwa mimi niko vile machinga.
Yaani hapo kukionekana mteja unampa kabisa.
Moja kwa moja bila kuchelewa.
Lakini kama ukupata mteja
vitakuwa viko naenda kwenye masherehe tu. Au mwenyewe anaponialika niko tayari, naenda kumpiga sherehe yake kuanzia saa 1 hadi kuheshimia sherehe za serikali za Tanzania, nafunga vyombo vinaelekea manyumbani. Ndio hivyo. Kwa sababu kupingana na serikali hairuhusiwi. Kuheshimia serikali ni kitu cha muhimu. Unapopingana na serikali inasababisha kukupeleka mahali hakuna serikali kupangilia nani kuelekea. Ndio hivyo.
Okay. Sasa ikitokea kwa maana tunaelewa Tunaelewa vile vyombo vinakuingizia. Na ndio maana kwa maana nafikiri ni kitu cha miaka 3 hivyo unatoa vile vyombo lakini bado havijapata wateja. Kwa nini unatoa kitu kwa miaka 3 na mpaka sasa hivi wateja hawajaonekana?
Asante sana kwenye ongezi. Asante sana kwenye ongezi. Ni kusema kwamba unaposha kitu kia pesa nyingi, kwa kusema kiuzikani kwa haraka inakuwa ni shida. Kitakuja kufika muhali ya kuuziwa masiku zimeshapita. Ndio hivyo. Kwa kuwa sio kitu cha kusema eti ni kia 10,000 ama ni kia 5,000, ni vitu vya malaki. Sababu inaanzia 400,000 mwisho 330,000.
Nafikiri kuna niwezi kusikia tetesi ya kuwa wewe vile vyombo ulivinunua kwa 350,000, lakini cha ajabu tena wewe unatoa kwa 650,000, yani tena unaongeza double. Inawezekana hiyo kweli? Ni lazima ukose wateja.
Unajua watu wanaposema eti leo tuko nafaidika ama labda ushakuwa na pesa nyingi na kumbe hakuna, ni kidogo kidogo kwa ajili ya kusaidia tumbo tu. Ama hivi amubujije, unasikia kila siku mtu anaingiza wateja na ama hata hawaingizi. Kwa sana hivi na vya bujiji na vyenyewe unakutana katoto kenyewe kazi kuzoea, kanaweza kuzoea kwenye masherehe. Na kati uko mtu ambaye unaheshimika Na ndio sababu kwa hiyo napoangalia ule mwenyewe ananialika, ule mwenyewe anajiheshimia kabisa, ndio ananitosha nyumbani.
kabisa.
Lakini hapo ule mturuturu, mguruguru, kufika kule anza kwenda kunitatiza kule, ni afadhali nikale nyumbani. Kwa sababu sikose vya kukula. Ndio hivyo.
Okay. Sasa nasikiaga kuwa kuna majina matatu ambao wao yapendagi watu kukuita. Unaweza kututajia majina hayo ambao haupendagi watu wakutaji kwa majina kama hayo?
Ndio.
Kuna jina gani na jina gani?
Jina kusema kuitwa Musuva.
Musuva.
Ama kuitwa Hiha. Hali ya kuonyesha mkijiji ketu cha NA. Zoni ya 3. Hii sitakagyo kabisa. Jina langu ni mimi ni Deo.
Deo. Ogopa Rangi DJ.
Ogopa Rangi DJ. Mwenye vyake.
Lakini
unaona
unampatia tahadhari gani mtu ambaye anakuita Hiha?
Sasa kupenda mtu kama aendelee kuniwekea mazoea.
Au Msuva.
Mazoea sio mazuri. Ili ni kama vile ni tusi.
Kabisa.
Haiwezi kuonekana jina lako ambalo ulipozaliwa nalo ama ukapanga mamako na babako wakalipanga, alafu mtu acha alifike kulizimia, hairuhusiwi. Jina la mtu kama ni jina fulani na njoo hiyo hiyo. Ni yale watu wako saada tu mwingine mwingine tu.
Kabisa.
Ndio hivyo.
Wanatakiwa wawe na heshima.
Wanatakiwa wawe na heshima. Kwa sababu mtu mkubwa ni mtu mkubwa na mtoto ni mtoto, na mtoto anakuwa anazoea mwenzake mtoto. Na mtoto haruhusiwi kuzoea mtu mwenye balingani naye. Ni hali ya kukosa adabu. Ni hali ya kukosa adabu kwa mtu mkubwa zaidi. Gisi mtoto anapoheshimia babake na mamake, anapaswa kuheshimia na wengine pia vile vile. Sio kusema hata ule haiko alimzala ama juu haiko wa kabila yake njoo afike kumzoea ama kumwaisha watu, si vizuri. Hairuhusiwi hiyo kwa sababu mtu ni mtu. Na sisi sote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Njoo hivyo, kumbe heshima ni kitu cha muhimu. Wewe unaweza kwa kabila fulani na kupa heshima zako. Na mimi kabila fulani na mimi nanipe heshima zangu. Hiyo ndio kihusiano, hiyo ndio ndugu na ndio upendo. Kuwekana kwenye moyo.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Tunazidi kupiga mastori na Deo Ogopa Rangi DJ anakubalika hapa kwetu. Tunazidi kupiga naye mastori tu, na ameweza kutoa onyo ya kuweza kusema kuwa yeye majina kama ya Iha, sijui Msuva, atakani na majina kama mwite Ogopa Rangi DJ Deo. DJ Ogopa Rangi, tulipenda kufahamu kitu kimoja hapa. Kuna wasanii wetu wanafanya vizuri, ni wasanii ambao wanakubalika hapa kwetu. Kama kivyako wewe tu, msanii gani ambao unamkubali hapa kwetu?
Wasanii tu ni wasanii tu. Hakuna msanii ambaye kwa mzuri na hakuna mbaya. Wote ni wasanii wazuri wazuri tu katika kambi ya Nyarugusu. Na wote wanakubalika tu. Na wote wanasifiwa sana. Kwa ajili ya kazi yenyewe wanapotumika, na kila mtu anapiga mikono.
Kama kwa hao ambao unasikia sikia wanasifika sifika, au hujasikia hata jina la umoja tu ambao huyu ndo anasifika sana?
Ndio kisi naposikia, lakini ile jinsi watambua wote.
Naweza kasikia wamoja eti wanamuita Nyago. Sijui wengine wanamuita kama ni nani njoo siwezi nikatambue. Zaidi Nyago njoo mimi naelewa zaidi. Njoo nasikia kabisa maana yake ule njoo eja sijui mpoti njoo anasonga mbele kabisa.
Unaelewa zaidi. Na unamkubali sana.
Ananipa nini? Ule mwenye kupatia njoo unapaswa kubali. Ndio hivyo.
Ipo siku tu ukimsogelea Nyago atakupatia zawadi, si unajua nini msanii na anajikubali hapo fresh.
Basi kama nasikia tu jina lake tu, hata sura yake sijaionaga.
Haujionaga?
Basi kwa mimi nakuona na mimi naona na ndugu pale. Kanjo njo ndasimiti huyu fulani namjua. Na mimi sionaga sura yake na sina ushirikiano naye.
Hapana. Sasa hujawahi kusikia jina kama la msanii Obio?
Obio. Obio njoo nani?
Richkelo hujawahi kusikia?
Alexander TV for professional update.